Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi ni I am Kasamalo, leo nafanya exclusive interview na Sakina Lyoka. Mama ngari ngari. Mimi na deserve kukuamkia kivyovyote vile.
Kabisa. Tena huku umepiga magoti.
Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo kwema mama.
Haya, kwema, alhamdulillah.
Kuna mengi ambayo Sakina amewafunza vijana ambao hawapo katika ndoa na wengine wameingia katika ndoa, wengine wapo katika ndoa, wamejifunza kupitia Sakina. How do you feel unapokuwa miongoni mwa watu ambao walifanya watu wawe katika mahusiano bora?
Kitu cha kwanza ambacho mtu anaweza akajivunia ni kitu kizuri. Kwa hiyo binafsi najivunia kitu kizuri ambacho mwingine akibadilika kupitia mimi, mwingine akifanya mambo mazuri yaliyo mema kupitia mimi, basi lazima nifurahi. Najisikia vizuri kwa sababu wanaonifuata au ninaowafunza au ninaowaambia wakafuata na wakakaa katika mstari. Hilo ni jambo la kujivunia kwa sababu kila mtu anajivunia kitu kizuri.
Okay. Sawa. Kuna wengi ambao matatizo yao yamekuwa ni makubwa sana. Kupitia Sakina aliweza kuyarekebisha na wako very proud. Kama mama ambao una familia, una mabinti, una vijana, unafikiri kitu gani ambacho umejengea kwa watoto wako? Kila kikuona uoga nakwambia mama kuna kitu fulani kumbe unafanya hiki na hiki. Mama kitu fulani nimejifunza kupitia wewe.
Watoto wangu, wadogo zangu na watu walio karibu yangu wote ni watu ambao walikuwa wanasema Sakina au mama. Yaani kuna tabia na wakataza. Kuna vitu mimi sipendi. Yaani unajua mimi ni mtoto ambaye mtoto wa mama alielelewa ambaye akiambiwa hiki kibaya tulikuwa tunakatazwa zamani na jicho tu. Yaani mama anaweza akakupiga jicho, sasa hili jicho hili hapa mama, nikiendelea nimekwisha, nikirudi nyumbani au baadaye. Kwa hiyo tulikuwa tunakatazwa na kina mama zetu kwa jicho na tulikuwa tunaelewa. Kwa hiyo hiyo imetujenga na tukaibeba kwamba kumbe kitu hiki kikiwa kibaya mama apendi, anakukataza hivyo. Kwa hiyo na mimi nimeiadapt kutoka kwa wazazi wangu au kutoka kwa mama yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Hello.
Na mpaka sasa hivi mtoto wangu au mdogo wangu au hata mdada wangu ninayekaa naye nyumbani, ukimuuliza atakwambia mimi ni mama wa aina gani na misingi yangu ni ile ambazo principle ambazo mama Sakina alikuwa hataki, basi na mimi hivyo hivyo nikikwambia hiki no no. Lakini sasa hivi wanajivunia, kumbe da Sakina hichi kitu ni kizuri, Hichi kitu ni kizuri kweli. Nimeona mmoja wapo huyu hapa, mtoto nimemlea mwenyewe, niko naye sasa mwaka wa 11, mdada wangu, lakini anakwambia kuna vitu kwa unakataza da Sakina, kumbe kweli. Unaona, kumbe ni kweli, kumbe hii nimeenda fulani, bwana mtu kasema hivi, kumbe kile kitu hivyo. Yani ameishika na anajua kwamba kuwa na tabia nzuri unapendeza kwa wote. Mtu akiwa na tabia ambayo haieleweki eleweki popote pale akiingia, muone kaingia, utasemwa, watakubonyeza, watafanya hivi, hivyo yani. Lakini kama una tabia ambazo zinaeleweka, ziko katika mstari, ndio tunazozifuata, ndio tunazopenda watoto wawe nazo, kwa sababu mtoto mzuri ni yule ambaye anaishika maadili ya kwao na akiyabeba ukatoka nayo unajivunia. Emfikiria mtoto anakuwa na adabu alafu yuko kule anasifiwa na watu. Haupo, mamangu leo hayupo, amefariki, lakini bado tunapata sifa zake kwamba yeye alilea mwanae vizuri, huyu kawa leo, lakini ni kwa mama. Kwa hiyo hiyo ndio misingi mizuri ambayo watoto wetu tunatakiwa tuwaambukize.
Sawa. Mimi kuniuliza tofauti ya ndoa na harusi sijui binafsi. Ila wewe inawezekana uko unajua kati ya harusi na ndoa tofauti yake iko wapi?
Ndoa ni ushirikiano wa watu wawili wapendanao wanapokutana wenye azma moja ya kufika katika kilele chao ambacho wameamua wenyewe, aidha kwa maelewano, aidha kwa vyovyote vile, wakakaa pamoja, wakashiriki, wakafunga lile tendo la ndoa, watu wawili waunganao wenye taswira moja yenye maono mamoja. Kwa hiyo ndio hivyo, harusi ni sherehe, ndio tutaenda kwa Teresa, kina Balozi Tabu wenyewe wanaoweka mashela pale, tunaenda kwenye Teresa Bride and Accessories, tutachukua nguo, tutaenda kufanya sherehe. Lakini ndoa ni ya watu wawili wenye maelewano sawa, wenye taswira sawa ya kufikia malengo, kuelewana, kusikilizana, kushare bondi yao mpaka kifo kitakapowatenganisha.
Okay, sawa.
Sio kwa ubaya. Unafikiri kwa nini watu wengi tuna invest sana katika harusi lakini sio maisha ya ndoa, kwamba tunaamini harusi nzuri inafanya kuwa kuna ndoa nzuri, which ambacho sio kitu cha kweli kama ulivyoweza kuelezea wewe hapo?
Watu wengi wanajisahau. Wanajisahau kwa maana moja, unapoamua kuwa na mwenzi wako, ndio maana nakwambia ndoa ni watu wawili wenye kuelewana, wenye dhamira moja ya kufika kule wanakoelekea. Kwa hiyo mnapoamua kufanya ndoa, hizi sherehe ni mbwembwe, ni kitu kikubwa kinakuja mbele yako. Kwa hiyo unaamua kiwe kwa ukubwa gani kutokana na uwezo. Tunasherehekea kutokana na uwezo wetu. Mfuko wangu utaniruhusu ni spend milioni 10, nitazitumia milioni 10 kwa sababu ni siku moja tu na uwaga haijirudii ile siku. Ndio siku hizi tu mbwembwe hizi, hatuelewani, siku mbili tatu umepigana mateke umeondoka zako. Lakini mnapoamua kuoana ilikuwa ni mpaka mi babu yangu nimemkuta, mamangu nimemkuta na mwanamume huyo huyo. Mpaka hivyo. Babu yangu na bibi yangu ndo nimewakuta tokea, yani hawajabadilishana mpaka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo walikuwa ukiamua kuingia umeingia. Ndio wazazi wetu walikuwa wanaishi hivyo. Lakini sisi siku hizi mwingine kaona kuna ile shela lile lile nitavaa. Likishaisha fashion anaenda kutafuta lingine ili abadilishe tena mtu mwingine. Ndoa haitakiwi hivyo. Ndoa inatakiwa nikiamua kuwa na mwenzangu kwanza mchunguzane wenyewe tabia. Zamani walikuwa wanafanya vizuri sana, wazee walikuwa wanatafuta wenyewe kwa kuchunguzana hivyo. Lakini sisi wenyewe sasa hivi una boyfriend wako, muangalie tabia zake. Kuna vitu vinakuboa, yani umekaa na boyfriend unatamani umpige, umpasue. Sasa unataka kuolewa naye ya nini? Uvae shela? Acha.
Mama kina Said.
Ukishaona hapa hii combination zimekuwa tafulani, acha. Lazima utabadilisha mpaka 18,000 watafika. Nimeingia kwa huyu John, kwa Saidi, kwa Abdullahi. Abdullahi saundi zake nimezisikia. Je, tabia zake na vipi? Unakaa naye pale hiyo miezi mtakayokuwa nayo mwangalie, unapenda tabia yake, unapenda mazingira yake, unapenda vile anavyocheka, unapenda je ana mambo uyapendi. Kama uyapendi unao huyu mimi sio. Lakini sio umemuona tu kule kwenye klabu tayari yoyo. Ukitoka hapo basi yoyo, kesho mko nyumbani, mara mmeenda kula bata, kumbe bata ndio umelifuata, bata likikata na wewe mapenzi yamekata. Umeona? Umeona?
Sawa bana. Which soko baya. Na tuangalie msanii labda kama Tabu Mtingita. Ni mchekeshaji maarufu kibongo bongo, yuko na mwanaume wake ama mumeo mtarajiwa, boyfriend wake, nani na nini, majina mengi kimahaba. Yeye mwenyewe waga anajimaliza hivyo kwa sawa.
Anajimalizaga mwenyewe.
Which sio kitu kibaya. Tunafahamu Tabu ni mtu maarufu, lakini ameweza kukaa na mtu ambaye pengine back in the day hatukumfahamu. Kupitia Tabu tumeweza kumfahamu. Lakini hatuoni buguza buguza zile kama wasanii wengine ama watu wengine maarufu kwamba mwanaume analalamika na dharau kwa sababu ya maarufu na nini na nini. Unafikiri mtu kama Tabu amewini wapi kuwa na mahusiano ambayo kwa bora?
Wewe Tabu si umemwona? Unajua kuna watu ambao umaarufu wanaubeba kichwani. Kuna watu tunaubeba moyoni. Kuna watu wanaubeba, yani ni kawaida tu, yani mpaka anajisahau. Akiitwa Sakina tunakumbuka, hey, kumbe mimi najulikana. Yani umeelewa eh? Sasa hivyo vitu ni tofauti. Tabu ni Tabu. Anapokuwa kwa mashabiki zake Tabu Mtingita asubutu. Anaporudi katika maisha ya kawaida Tabu ni mtu mmoja yuko nomo kabisa. Namfahamu siku nyingi sana. Yaani ni ndugu yangu fulani hivi. Umeelewa, tuna undugu, yani tuna bond kwa sababu tabia zetu zinafanana. Mimi ni mtu ambaye mashauzi mengi.com simwezi. Ukikuta nimebondi na T hapa CEO, ujue tabia zetu mimi na yeye ziko sawa sawa. Ukiona nimebond kwa mfano hapo umeniona T kanita nimekuja. Unaona tumekuja kuzindua accessories, tumechukua. T anacheka, anafurahi. Hela zake sijui CEO wake kauweka kwenye box lake la CEO. Anapokuja kwenye kufanya collab na watu, combination nini, upendo na nini, anakuwa mwingine. Tunacheka, tunafurahi. Hela zake wala hazitusaidii. Lakini tunatie shoga yangu. Nani anakuja? Wewe umekuja ushakaa pua kama unanusa mkojo, nani anakaa na wewe? Umekaa hivi mtu unamwangalia mwenzio kwa sababu tu una hela au kwa sababu tu una jina, unampita mwenzio unajifanya umjue wakati unamjua. Wapo watu tunakutana nao. Sasa mtu kama huyo hawezi kuwa mke unayemtarajia. Tabu hizo ana, yani mtu anayejishusha, na mtu anayejishusha ndio mtu. Jina lako liko pale pale no matter what. Hata iweje wewe huwezi kubadilishiwa jina lako. Kama wewe ni Sakina Ng'aring'ari, Umeshatengeneza jina lako, watu wanakujua. Ukiongea na muuza miogo, ukiongea na muuza soko, ukiongea na nani Koffi Olomide, ukiongea sijui na nani huyo unamjua wewe Star Diamond Platnumz, bado ni yule yule. Hauwezi kubadilika kwa sababu mimi naongea na Diamond sijui na nini nani, basi wengine wote na wakanyaga kwenye, wengine ndio wana tabia hiyo. Sasa mtu usipokuwa na tabia hiyo ndio utafika mbali. Umenielewa? Ndio tabu alivyo. Kwa hiyo lazima nyumbani kwake Alexi anakuwa mke, mchumba wa mtu, anampikia sana, tunamuona pale. Tena kabisa mwenyewe anapika na ubobo wake na saa ingine anasidilia avai. Hana neno, yuko nyumbani. Umeona mahaba eh? Mume wake anampikia mtarajiwa na nini, kwa nini asimpende? Kashapewa mpaka ya mahaba ya uvunguni. Umenielewa? Ndio raha unavyotakiwa uwe, usinate. Yaani mtu unatakiwa usinate hata ukiwa na jina gani. Mimi nina wasanii wangu yaani moyoni mwangu hapa hawatoki. Yaani kwa vile walivyokuwa humble. Umenielewa? Ndio unavyotakiwa uwe humble. Sio ukipata jina kidogo tayari kushatuimbia nyimbo zako nne, unatusumbua sisi mjini, hata tukiwaona mzao unampisha mwenzio. Ndio kitu gani? Ndio tukuoneje?
Okay, sawa. Bana dada Tabu, nili dada Sakina, mamangu Sakina, soko baya. Wanasema ndoa ya pili lazima mke wako ajue, wa kwanza umshirikishe. Upo katika muziki wa taarabu na maisha. Mtu kama Mzee Yusufu kuoa ndoa ya ghafla ghafla ile bila kumshirikisha mkewe, kidini haijakaa sawa. Kwa hivyo nafikiri kwa nini mtu kama Mzee Yusufu anaoa ghafla ghafla mpaka kukimbiwa na mkewe?
Mzee Yusuf, unajua kila kitu kuna kitu ambacho mtu kiko kwenye moyo. Nilikwambia mapenzi. Mzee anapenda kuoaoa tu. Yaani yeye kuoaoa kwake ndio zake. Akiamua tu akilala akiota anataka kuoa. Akiamua tu akifanyaje hiyo kuoaoa. Lakini mimi nakumbuka alifanya naye mahojiano mamoja, aliniambia kwamba kwa jinsi alivyokuwa mke wake yule mwingine amefariki, Mwenyezi Mungu amrehemu Chiku. Watoto wake aliwaacha ujue wadogo. Leila aliwalea kweli kweli. Na kuna kipindi Mzee Yusuf aliyumba kweli kweli. Nilifanya naye mahojiano. Alipoingia nani, alipoacha muziki, akawa kuna kipindi ana madeni. Kumbe mwenzie aliokuwa amemwachia biashara zake, akawa kumbe alichukua mkopo na nini. Kwa hiyo kukaingia katikati zoruba kubwa, akawa na deni kubwa, nyumba yake inataka kupigwa mnada na benki na nini, akawa ametapatapa kweli kuitafuta hela. Na ndio kisa cha Mzee Yusuf kurudi kwenye muziki baadaye. Baada ya pale, mimi nakumbuka nilipoenda kumoja akaniambia, Sakina, kwa jinsi Leila mke wangu alivyonisaidia kulea watoto wangu vizuri, mimi sina hata hela hapa, nipo nimekaa nalala ndani, yeye anatoka anakwenda zake huko kama ni kuimba biashara zake, akirudi anawanunulia mpaka watoto wangu hawa nguo za sikukuu, ada analipa yeye, nani amenifanyia makubwa mwanamke huyu, sitokuja kumuolea tena. Hiyo ndo ahadi aliyonipaga mimi, kwa jinsi alivyonipa, alinipa mbele ya kamera na pembeni ya kamera. Kwa hiyo kwa sasa hivi mzee kuoa sijui, labda ndio ile ibilisi anayependa kuoa arudi tena, lakini aliahidi kwamba mke wake amemlelea vizuri familia yake mara baada ya yule kufariki. Kwa hiyo haoi tena. Kwa hiyo sidhani kama ataoa sasa hivi. Na kama ataoa basi ndio ule ule mambo yake anataka kuoa, lakini pia ni halali yake. Sio nasema tuwe wanne bwana, ila je, unawaweza? Sio wanne unapiga makelele afu wote unatupa ugali na maji ya chumvi. Inakuwa not ngari.
Hainogi. Okay, sawa. Soko baya. Alisema anataka kuwa mke wa pili, mke wa tatu tena, ambaye ni mtangazaji maarufu Dida hivi na vile. Soko baya, sorry kama nitakuwa nimekukwaza kutokea brand tofauti.
No, ya Dida mshikaji wangu.
Okay, sawa.
Wala sina neno.
Do you believe watu wakiangalia Mzee Yusuf anatangaza kutoka kwa Dida, historia ya Dida katika ndoa, Dida anasema hataki unyonge. Wanasema kama bosi unyonge haiwezi kuwa mnyonge au kuwa mtumwa katika mahusiano. Wanafikiri watawezana hawa?
Hawezi pia kushindwa kama wakitaka kuoana wale. Wanaweza wote kuoana kwa sababu kama kuna kipindi pia ilishatokea historia hiyo ya Dida na mzee. Kwa hiyo kama zinajulikana, unajua wanasemaga mamangu Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anapenda kusema neno fulani kwamba wimbo mbaya hauombolezewi mtoto. Kwa hiyo kwa wale tulishawahi kusikia, na kama huo wimbo wanauendelea basi labda kuna ukweli hapo. Maka tushawahi kusikia mzee na Dida. Na hii ya pili tena inarudia tena, labda wanatakana kweli, huwezi kujua, au wapenzi wa siri siri, huwezi kujua. Kwa hata kuoana tushangae kwa sababu sio dada yake yule.
Sawa. Okay, sawa. Tumalizie kwa hili ile swali la mwisho. Una kama dada unatoa baraka gani kwa dogo zako Billnass na Nandy?
Nani kaambiwa sana, sikafundwa yule, kafundwa mpaka basi.
Swala ya nili kibao cha nazi.
Kibao cha mbuzi, kibao cha nazi, mashangazi kutoka wapi, madada alopata mwenyewe, akaenda wakamfunda vizuri sana. Mimi nitamwambia Billnass kwa sababu Nandy amefundwa sana. Wengi wanasahaugi, wanafunda sana mwanamke, mwanamume afundwe. Na kumbe inatakiwa mwanamume na mwanamke wote wafundwe. Mwanamume kwa sababu kuna vitabia ambavyo Nandy anaweza akawa navyo, kama Billnass ajui kwamba hivi vitabia ni vya mpito tu kwa mwanamke, basi inakuwa pia ni shida kweli kweli. Kwa hiyo Billnass mimi kwanza namtakia kila laheri katika ndoa yake alomchagua Nandy. Lakini vile vile nataka kumwambia kwamba wanawake tuna tabia zetu sisi. Kwa hiyo achukulie wakati mwingine ni tabia tu. Ni tabia ambazo wakati mwingine mtu unaweza kama vile sasa hivi si mjamzito yule, anaweza kuwa na vitabia vya ajabu vingi, yani vingi kweli, lakini akijifungua tu vikapotea vyote. Kwa hiyo avumilie na wapende kutatua matatizo yao kabla hawajalala, kwa sababu kabla hujalala ukatatua matatizo yenu, mnakuwa mna clear, moyo unakuwa na furaha. Mimi najua ukiwa hapa ndani una moyo unakuuma, kama mwenzio hajakuomba msamaha au hamjamaliza matatizo, ukimwona kama unaona umekaa na simba hivi, ili kama chui, yani kama umfanyeje sijui. Lakini kama mtayamaliza matatizo yenu inakuwa sawa. Mimi nawaambia tu ndoa sio lele mama, ndoa inataka malezi, ndoa inataka matunzo, both side. Nandy ampende mwenzie na mwenzie Billnass ampende Nandy, washirikiane, wavumiliane, wapendane sana, mahaba ya dhati, sio ya ustaa, kwa sababu inaweza ikawa Billnass siku moja sio star au Nandy sio star, mapenzi yafe. Kwa hiyo wapendane kwa ajili yao wenyewe, sio wapendane kwa ajili ya walivyo au kipato. Hapo watafanya mengi na mengine wavumiliane.
Bwana mama, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana, shukran, karibu sana.
Bongo Trendy TV.